Songa Songa Kennedy, nasema hivi, siasa ni ngumu, vile nasemanga kila siku, siasa ni ngumu, ni kama safari ya kwenda mbinguni, na kuna temptation mingi sana kwa hii siasa vile tunasukuma, lakini mimi nasema hivi, mimi naangalia watu sana vile tunapiga siasa. Wacha kukuja hapa kila siku kumwambia mtu bado unasema ati umeshika mtu double chance, ati Raila kama atanguka AU ati utaachana Ruto. Raila kama anapata AU hata utasupport Ruto. Mimi nataka kuuliza watu kutoka Nyanza ni function ya chairman ya AU ni nini? Kuletea Wajaluo development huko? Hakuna. Kwame Nkrumah alikuwa chairman ya AU. Kwani alisaidia watu wa Takoradi? Alisaidia watu wa Takoradi? Alisaidia watu wa Accra? No, alikuwa anasaidia Afrika mzima. Sasa leo hii bado umekuja hapa ati unasema aende huko. Mimi nasema anguke apate, hiyo ni yake. Anguke apate ni yake. Au ni watu parasite wameshafanya wa vijana wanateseka. Hati bado uko hapa wewe unapiga kelele na mtu anakupea wisdom na uoni. Umepewa macho uoni, masikio unangoja mpaka mtu akuje seme kula hii. Unataka kulamba mafi yako.
Unataka?
Unataka kulamba mafi yako ndio ujue mafi yako inanuka.
Hawa.
Saa hii tupiganie nchi yetu. Hao watu wameshika hii nchi wanaenda nayo. Raila, Ruto na plus Uhuru alikuwa anaongea. Hao wanaenda na hii nchi wanaenda kugawa na wewe uoni. It is high time kama bado wewe unasema ati mimi ni Jaluo, mimi ni nini? Wewe ni Mluya. Mimi nashukuru Waluya sana. Waluya wametoka kwa chama ya ODM. Tokeni kabisa ili utengeneze nyumba yenu. Hii ni chama ya makatel. Umejua sasa mimi niko na kazi ngumu mbaya sana. Hata kazi John the Baptist alikuwa naye kuchange watu juu Mesaya alikuwa anakuja nyuma yake. Ilikuwa rahisi. Kazi ya kumwambia wajaka wenzangu Ruto ni mbaya, ni ngumu. Mtu baada ameweka tu kichwa yake pale, hati bila Raila, kwani Raila anakuletea chakula kwa nyumba shwari. Mtu imefanya hata kampuni hakuna Luland, hata kampuni moja. Mafundi wako hapa. Mbona unatengeneza kama nyumba ukirudi huku Kikuyuni? Mtu ni Jaluo, tumeshika kazi, umeshika kazi ya kujenga sijakataa. Umeshika kazi Murang'a. Na ukirudi wewe umeshasikia Mkikuyu ameshika kazi huko Kisumu? Hakuna. Na mbona sisi tunashika kazi Murang'a? Lazima tuseme tu kweli. It is high time. Na tuangalie bwana, kama uko hapa mandugu zanguni, uko hapa, enda hata Mama Lucy. Kitu niliona mimi siwezi support Ruto, hata na dawa siwezi. Kama mtu ukienda hosi hapa Kenyatta, madaktari, mtu anakufa kwa line, madaktari hakuna, na watoto wamesoma wanafaa waandikwe. Pesa wanapea Raila anaenda naye kufanya nini? Pesa wanafaa wanunue naye magari wapeleke hapa Mama Lucy, wapeleke hapa waandike naye walimu. Unasikia wanapea 77 million hadi ya kuenda AU kufanya nini? Hadi baba ya taifa yako, hadi unasema baba ya taifa. Baba ya taifa ni Mungu mwenyewe peke yake, ninajua vile aliumba hii dunia. Hakuna baba ya taifa ingine tunajua, ni Mungu peke yake. Hiyo ni yako kwako, hiyo ni baba ya taifa kwako, si hapa. Lazima tuseme tu kweli, hata kama alipewa baba wa mbinguni hiyo pesa yetu alipewa akapiga naye kampeni, anguke kabisa, anguke na anguke kwa jina la Yesu, anguke asubuhi. Waweze chukua pesa yetu wanaenda nayo huko AU. Kabla wafanye kampeni wanapiga pesa hapo Homa Bay. Tumetoa pesa wafanye kampeni, wanapiga pesa hapo Homa Bay. Kweli ama si kweli? Gladys ako kwa post, wana score.
Museveni anakuja Kisiaya, mtu wa Siaya anasema hiyo ni development. Kwani tumelaniwa? It is high time, last Mr. Speaker, na kuomba ndugu yangu unisaidie kumwambia watu kutoka Luo Nyanza ubaya hao watu, Mr. Speaker. Hao watu wanakasirika na wana kitu kwa mfuko, hatuna pesa zote walichukua na hii chama yao ya ODM.
Hey.
Chama imecolonize Luoland. Ukiongea hapa unasema ngenge ngenge ngenge. Baba akishinda kwako uko na 60 years, rudi kwa nyumba, wewe pia uite baba yenu.
Hey, hawa. Hapo.
Rudi hapo. Mimi mpaka watu waka confuse. Ati baba baba baba. Hao watu wanafaa wapelekwe DNA bwana. Tujue kama wote ni watoto wa Raila. Baba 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 baba. Baba yako unaita na jina yake Omolo na baba ya mtu unaita baba. Unafaa usiku pelekwe Mathare huyo mzai. Mtu ako na 65 years, mtoto kama yeye ako na 65 years. Mtoto alipita vizuri. Tuko naye hapa naoni mbele. Huyo mtu kama utapeleka wapi? We mzee ndio unafaa utekwe nyara, wewe tena tupe. Tulienda jana na tukarudi. We piga mdomo hapo. Na bado tutaenda na tutarudi. Nikimalizia Mr. Speaker nasema hivi. Nikimalizia Mr. Speaker nasema hivi.
Wacha malize ni Songa Songa bana.
Na nikimalizia nasema hivi. Unao watu wote wamelishaunda hapa. Mandugu zangu nasema hivi kama unanisikia. Naongea na mimi hata si Jaluo niko na kura. Nasema hivi mandugu zangu. Wewe unakuja hapa. Mwalimu umesoma hujaandikwa. Kweli ama si kweli? Mwalimu songa hapa. Kidogo tu alafu mwalimu umeandikwa? Mwalimu umeandikwa? Na wewe ni Jaluo, kweli ama si kweli? Ulimaliza kosi yako mwaka gani? 2013 na bado hujaandikwa. Wewe uko na hakika kuna mtu anakupigania?
Hapana.
Hakuna ndugu yangu. Nasema hivi mwalimu, kama unanisikia mwalimu, kama 27 tupigie Ruto kura, umesikia? Sawa, wewe kuja kidogo. Wewe kijana, wewe ni Jaluo. Umesoma vizuri.
Yes.
Unafanya kazi gani?
Kuna degree.
Hakuna ama ni aje? Uko na hakika na hii mwaka yako bado utafuata Raila Amolo Odinga? Ufuati ama ni aje? Unisalimie. Kazi mzuri, nimeanza kufanya kazi hapa.